Hata mimi nichangie. Kitu ya kwanza, sisi wa Kenya nitakana tuelewe siasa kwanza, sababu unaweza chukulia vile unachukulia rais vile unafikiria na ujue ni hesabu. Nadhani kila mtu ameenda shule. Shule vile unafanyanga hesabu ndio siasa inafanywa. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, kulingana na issue ya Tanzania, mimi siwezi ongelea sana sababu najua Tanzania wako na katiba yao. Alafu kitu ya kwanza, hiyo Tanzania wakati walichukua uhuru, tuko na sehemu mbili. Kuna ile negotiation ilikuwa hapo katikati, so tuwezi ingilia hiyo sana. Na tukienda Uganda, Uganda tena tuwezi ingilia sababu wako na katiba yao. Nikirudi hapa Kenya, nchi yetu ya Kenya tuko na katiba, na huwa wanasema politics, enda shule ya politics uelewe what is politics, sio kuongea na mdomo hapa ya kwamba tunapeleka Kasongo nyumbani. Kasongo ni mwanasiasa. Kitu ya kwanza nataka niwaeleze hivyo. Ukienda ground uangalie politics vile Kasongo amecheza siasa yake, hakuna swali ya kuuliza. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Nakumbuka wakati Ruto aliingia kwa mamlaka, Gachagua akatoka nje. Ukitaka kujua ya kwamba who is Kasongo, only thing Kasongo aliangalia akaona without mzee Raila siwezi survive, na alicheza kama yeye akafikia Raila. Second thing, tunaenda 2027. Mengi mtaongea, sisi tunaomboleza ndio, lakini the reality is baba amewacha Kasongo in the right position. Sababu gani? Huwezi elewa ya kwamba yule mtu alikuja na broad based alikuwa anamaanisha nini huko mbele. Kitu ya kwanza muelewe hivyo. Alafu ni sawa nasongezea nikisema hivi. Tukirudi hapo nyuma, siasa yetu ya Kenya, sisi tumeona siasa, kura imepikwa kutoka hapo nyuma, tunaangalia vile siasa inaenda. Na nashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sana. Alileta change kiasi kwa Kenya na wale wanafuata nyayo zake wanafikiria. Nakumbuka kuna such a time Raila Amolo Odinga alipanga timu yake na alikuwa anatumia misemo sana. Kuna Mombasa alikuwa anasema mtashika kichwa, wengine watashika kifua, wengine watashika hivi. Sasa hiyo alikuwa amesimamisha kila ngome, alikuwa amesimamisha mtu wa kumtafutia kura huko. Sasa hizi nikiangalia sana siasa yetu ya Kenya vile inachezwa, msijitanganye. Kwa yule mtu umekuwa kwa siasa for long, umeelewa vile siasa inachezwa, siasa tayari ilichezwa. Msitarajie change nyingine. Nataka kwa pili kwa opposition leaders, wafuasi wa opposition leaders, ebu endeni muite watu wenu, viongozi wenu. Sisi ni demokrasia, you have right to choose yule unataka. Ebu ulizeni Mheshimiwa Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na others, waulize, sawa, tunataka kuwachagua, formula gani mko nayo ya kufikia urais? Mr. Kalonzo Musyoka amekuwa for long kwa politics, akupee leakage kidogo ndio uanze kusema hapa one term. Wewe unaongea one term, usiweke pressure sana, sababu kulingana vile mambo inaenda saa hizi, obvious Ruto ako na high chance ya kuwin 2027 election bila tatizo lolote. Na tena muelewe hivi, saa hizi Ruto atachaguliwa na kura mingi, hata kotini utajaribu kutafuta uingie na hutapata mwanya ya kwenda kotini kuclaim ya kwamba nimeibiwa. Asanteni.